Kutafuta mbegu Mofa tree na tafuta mbegu za miti ya asili katika hatua ya mwisho ya kusoma masomo. Kwa hiyo huku nikapita nimeangalia mbegu chache ambazo tayari zishakomaa, lakini nimevutiwa na eneo hili ambapo kuna jamii ya mti wangu mkuyu ambaye ndiye rafiki yangu mkubwa, nimekuja kuitembelea. Kwa hiyo imetoa, lakini kumbe ni kama maua yake, ni mbegu. Mtaalamu Amos, unavyoiona nikichukua hivi inaota bwana, inatoa, si ndio? Oh. Tunda yake bado haijapita. Anataka nipate tunda la jamii ya mti, unakuwa na usumbufu, lakini ukitumia njia ya kupata tunda lenyewe, sababu tayari mti umeshatoa matunda. Sasa ukiangalia kwa hivi kazi kuyaona matunda yake, nikifanikiwa kupata tunda moja tu tayari. Utunzaji wa mazingira ndio sehemu moja sahihi ya msingi kwa dunia ya sasa. Sisi kama vijana tumeamua kuandaa saizi hapa ndo tuko kuandaa miche ambayo tumetia mbegu katika tube hizi, kwa maana ya kwamba tunaendelea kuzifanyia umwagiliaji ili sasa tupate miche kadhaa ambayo aina ya miti ya asili ili itakayoweza kufaa na kutumika katika kutunza mazingira. Na eneo hili tuliloliandaa tunatarajia kupata miche mingi sana, miche ambayo itajitosheleza kuweza kuihudumia jamii. Kuna mikakati mingi tunafanya. Mkakati huu hapa unaoitwa Mti Wangu Rafiki Yangu ndio mkakati pekee ambao tunaamini unaweza ukanusuru mazingira na kuinusuru jamii. Kwa hiyo miti ambayo tuko nayo hapa tulipotunzia tumeweka hapa kwenye mazingira yale yale ya asili. Na miti yetu yote unaona tunaokuwa tunaandaa hapa, tunatumia mbolea ya asili, mbolea ambayo tunaichakata kutokana na mazalia na mataka ya miti. Tukishakuwa tumekusanya haya majani na vitu vingine, tunachakata kwenda kuwa mbolea. Mbolea hiyo ndio tunayotumia kupandia mbegu zetu katika hizi tube. Sasa hii hatua ya kwanza ambayo nakuonyesha, ambayo ni mbegu tu zimeshawekwa kwenye hizi tube. Kuna hatua itakayokuja, nitakuja kuonyesha matokeo ya miche ambayo itaanza kuota kutokea hapa. Katika eneo letu sisi tumelipreserve, nadhani mnaweza kuliona, tumelitunza kwa miti iliyopo ya asili. Ipo miti ambayo ilikuwepo hapa ambayo haikuwa mingi, lakini mingi tumefanya kuipanda. Tumeipanda katika mazingira yale yale ya asili na vitu vyote vya asili. Kwa hiyo tunapenda kuhamasisha vijana wenzetu, wakati wa kutunza mazingira na kupanda miti ni wakati huu, lakini wakati unaendelea kutunza, hakikisha usiharibu miti ya asili iliyokuwepo. Maana watu wengi tumeamini kwamba ni bora nikate hii nipate ya matunda. Hapana, uoto wa asili wa sehemu husika unahitaji pia uendelee kuwepo. Kwa hiyo kuna sehemu zingine ambazo unaweza ukapanda miche yako ya matunda na ukaendelea kufurahia mazingira. Lakini pia miti ya asili inahitajika iwepo. Zipo faida nyingi. Mfano sisi katika hii miti yetu ya asili nitakuonyesha tuna mizinga ya nyuki ambayo tumeitega na tunaambulia asali. Asali nzuri kabisa, asali ambayo inatokana na mazingira asili kabisa, non chemicalized.
Kwa hiyo mazingira usipoyaumiza, hata kile utakachokivuna kitakuwa cha asili. Si tu mpaka uweze kupata matunda kama maembe katika miti, lakini nyuki wanapenda sana katika miti iliyo ya asili. Kwa hiyo tukiwa na miti hii ndio tunaweza kupata faida nyingine ya kuvuna, si tu kuvuna kuni au matunda, hapana. Unaweza ukapata kuvuna asali. Hii miti yetu ya asili tulioitunza na kupanda, faida kubwa tunayoendelea kupata ni ufugaji wa nyuki. Sasa hapa nakuonyesha baadhi ya mizinga. Tuna mizinga mingi sehemu zote ukiona kuna mizinga, lakini hapa nakuonyesha baadhi ya mizinga ambayo tuko nayo ambayo ni hii. Na mizinga hii tayari tunatarajia kuja kufanya uvunaji, nadhani kati ya mwezi ujao au mwishoni mwa mwezi huu tunaweza tukafanya uvunaji. Kwa hiyo hapa ukiangalia vizuri, zipo faida kubwa sana ambazo tunazipata kwenye hii miti ya asili. Kwa hiyo unaweza ukakuta mmepreserve mazingira, mmeyatunza vizuri kabisa na mmepanda miti, mmeiandaa kama miche nilivyosema, lakini ukaja kupata faida ya kuwa na mizinga.
Mboto ambayo
Sio zote zinakuwa nzuri.
haina vijicho vile.
Okay. Kwa hiyo ni mbegu ya mmea mti wa myovu, mbegu ya mti wa asili, si ndio?
Mti wa asili kabisa.
Tunatarajia kupanda hizi ngapi? Miche mingapi imepanda?
Miti 25,000.
Miche 25,000. Na tunatarajia mingapi inaweza ikasurvive katika 25?
Miti 20 kama 20,000 huwa haina asili ya kufa.
Miovu.
Ukishaipandikiza huwa mara nyingi inatoka yote kama ukichambua mbegu nzuri.
Na huwa inaweza ikachukua muda gani kutoka kwenye hizi tube mpaka ichanue?
Almost kama mwezi mmoja hivi. Huwa maximum mwezi mmoja.
Lifespan ya ukuaji.
Kwa hiyo miovu huwa ni mti mkubwa kabisa, unakuwa ni mti mkubwa.
Sawa. Bwana mtaalamu, hebu nipe experience jinsi ya kuweza kuandaa. Hapa zoezi lililofanyika ni kupanda mbegu katika hizi tube kwa ajili ya kuweza kuotesha miche ili iweze kutumika kugawa kwa wanakijiji
Nikuletee. Hmm? Kwa sasa nifanyeje?
Gūtūmīta.
na wadau wengine wa taasisi mbalimbali katika kunusuru mazingira na kuitunza miti ya asili.
Na kamera haka na.
Sasa hapa niko na mtaalamu Bwana Amos, ni kutoka katika taasisi ya Mboni ya Vijana. Atatuelezea kidogo ni jamii gani ya mti huu ambayo anaupanda na atanifundisha jinsi ya kuweza kupanda mbegu. Tayari mbegu ninazo mkononi tayari kwa kupata elimu. Sasa hebu Bwana Amos, tunaomba utuelezee ni spishi gani ya mti huu ambao tunaupanda.
Hii spishi inaitwa myovu. Ni aina ya mti ambao ni wa asili kabisa, sio zile miti ambazo ni za artificial. Inaitwa myovu, ni mti ambao unaota pembezoni au kwenye kingo za mto. Sisi kama Boni ya Vijana tuna preserve asili. Tunaamini ya kwamba hii miovu kwa baadaye sana inaweza ikapotea. Kile kizazi ambacho ni cha nyuma, kwa maana ya vitukuu vyetu, yani kwa maana ya generation itakayokuja, tunaamini kwamba hii miti itakatwa, pengine kwa miaka ijayo haitokuwepo. Kwa hiyo sisi kama Mboni tunafanya hivyo kwa sababu tunatunza asili, kwamba hii miovu isibaki ni jina. Vizazi vitakavyokuja basi kama vikisikia kuna mti ulikuwa unaitwa myovu, basi wauone kwamba myovu ndio huo.
Okay, sawa.
Asili yake inaota kwenye kingo za mto, lakini sisi tumeamua kwamba tuwe tunaichukua tunaipandikiza kama hivi, tunaenda kuipanda, tunagawa kwa wanavijiji, wanaenda kupanda nyumbani kwao. Ni mti ambao unastawi au unastahimili ukame, hata kama kuna sehemu ambayo hakuna mvua, mti huu unaota tu vizuri.
Sawa. Asante. Na hebu nipe experience mbegu. Sasa uliniambia kuna utaratibu wa kuchagua mbegu, kwamba kuna mbegu ambayo hapa inaweza ikakubali au isikubali kuota. Hebu niambie ni aina gani ya mbegu hapa naweza nichukue nipande.
Hapa kawaida hizi mbegu zote hizi zinaweza zikaota, lakini tunachofanya hapa ni kuchambua kwa kufuata jicho.
Lakini tobagule hao. Natobagule mvanye mu hiyo vyondo.
Unaona vile
Nīyo wibie kū.
mbegu yoyote hata kama ni Nyingine hata kama ni kaharage kanakuwa kana nini, kana
Eh, Jing'ang'ana kutabagulila kandya gasyeye gasyemuye.
Jewe wabonye ko yaje duhure no ko ndo mandanye aho umuhoro uratobaguye ukaguramwo imbegu.
jicho. Sasa lile jicho kwa utaratibu wa kuipandikiza hii mbegu lazima jicho liangalie juu.
Uba mtaalamu.
Ndio maana tunafanyeje?
Ko urababaye.
Ndio maana tunaangalia jicho kwanza, kwa sababu usipoliona jicho utapanda vyovyote.
Lakini.
Pengine lile jicho kama hujaliona itaelekea chini. Sasa likielekea chini itakuwa ni ngumu sana kwa hii mbegu kufanyeje?
Kuibuka juu ya kuchipua.
Kuota. Kwa hiyo kitu cha kwanza tuna consider ili jicho liwe juu. Likisha kuwa juu itakuwa ni rahisi yenyewe kufanyeje? Kuota.
Okay, asante. Na zoezi la kukaa kwenye tubu mpaka kuja kuchepua kuwa mti itachukua muda gani?
Hapa kwa mpaka ije ichipue labda itoe majani mawili matatu. Mara nyingi inakuwa kama inapata huduma nzuri ya maji, kwa maana kumwagiliziwa kila siku asubuhi na jioni, inaweza ikachukua almost kama mwezi mmoja na kidogo ndio inaanza kuchipua. Kama haipati maji vizuri inaweza ikachelewa zaidi.
Okay, katika harakati ya kunusuru mazingira, wadau wa mazingira tunajaribu kuendelea kupambana na namna mbalimbali. Umemsikia mtaalamu Amos ameweza kuelezea ni jinsi utakavyokuwa ni mmea unaoendelea kuwa mmea adimu, mti wa miovu. Tunaendelea na harakati na mimi nipo kwenye movement ya kujaribu kutaka kupambana na kupigania kuinusuru jamii ya miti ambayo ni miti ya asili. Tunashukuru Mungu, mvua imeendelea kunyesha, imefululiza, imeanza mida ya saa 6 usiku. Kwa hiyo kwa kawaida tulikopandikiza miche yetu tumekuja kuangalia kwanza, kwa sababu kuna miche mingine tuliweka mbegu. Sasa mvua ikiwa imenyesha sana, unaweza kukuta zile mbegu zimetoka kwa sababu tuliziweka kwenye tube. Ndio hapa tumekuja kuangalia, nadhani utaona kwamba kuna zingine zinahitaji kuongezewa udongo, lakini tulikuwa tumezijaza kabisa, zimefukiwa kama zingine, lakini hizi tayari zishakuja juu. Ina maana natakiwa tuirudie tena. Sasa unaangalia jicho ilipo, unabidi hapa tuna haja ya kuja tena kuja kwanza kujazia udongo kidogo hizi tube. Lakini tunashukuru Mungu, hali ya hewa inavyozidi kwenda, ina maana miche yetu hii ya asili itakuwa kwa urahisi sana na kwa haraka kuliko na hivyo. Hii huku ndio kama ile nilivyokumbuka, tunaendelea. Hii ni mikuyu. Hii haina shida ya maji. Nadhani unaona tu hii mvua ilivyoanza kupiga tayari machipukizi yanaonyesha dalili ya mafanikio kabisa, tunaiona hizi zishaanza kutoka. Hiyo ni dalili ya neema. Kwa hiyo tunafurahia, tunaendelea kupambana. Mti wangu, rafiki yangu, lakini pia mjanja shambani, karibu tuendelee kuwa pamoja. Nadhani tunakumbuka kwamba kuna siku tulishuhudia zoezi la kuweka mbegu kwenye hizi tube ambazo tulikuwa tunapanda miti ya asili ya miovu. Sasa hii ndio nasari yetu ambayo tumeandaa miti ya asili jamii ya miovu. Tunachoshukuru ni kwamba katika tube zote tulizokuwa tumeweka ni tube chache sana ambazo hazijachipua, lakini pia kuna machangamoto, kulikuwa na mapungufu madogo madogo kwa timu ya vijana ambapo walikuwa wakifanya kazi ya kupanda, kuweka zile mbegu. Sehemu ambazo waliweka mbegu tofauti, utaona matokeo tofauti kidogo kwamba miche yetu imeleta tabia ambayo si iliyotarajiwa, imekuwa na deform tuseme, yani kutengeneza kilema. Huu iligeuzwa mbegu lakini ikapambana ikaweza kuchipua, na huu pia mbegu iligeuzwa. Kwa ukiangalia utaona kabisa kwamba sehemu ambako ilitakiwa mbegu ichipue, kwa mujibu wa mtaalamu Bwana Amos alivyotupa maelekezo ni kwamba tuangalie kile kiini chenyewe pale ambapo inatokea. Kwa hizo ndio baadhi ambazo hazijaleta matokeo ambayo tulikuwa tunayataka, lakini hazijafa. Nadhani kutokana na kupambana inaweza ikaja ikainuka. Kwa hiyo ila ambazo ziliwekwa vizuri tunaona Imenyooka vizuri kabisa. Kwamba hapa sasa hii tutazipa muda kidogo tena zikuekue ziweze kuwa imara. Hii stimu ikishakuwa imara tu basi tunaweza kujua. Na msimu huu wa mvua ndio tunataka tuweze kufanya kuzigawa kwa taasisi mbalimbali na wadau wengine wa mazingira ili kuweza kuendelea kunusuru mazingira. Maana hapa tukishamaliza tena eneo letu tunatarajia kwanza kupanda mbegu za mimea mingine. Alafu nakumbuka nimetoka huko site nimeokota mbegu, itabidi ni tuzitunze nazo tuzianzishie kwanza kupanda kwa baadaye. Hizi si mbegu. Kuna mbegu zingine chache tumetoka kutafuta, lakini hii miovu. Alafu kuna sehemu pia tulikuwa tumefanya mapandikizi sasa ile ya kufanya stiki. Hii ni kitalu ambacho kimepandwa kwa mbegu. Kwa hiyo mbegu zile seeds ndio zimeleta matokeo haya. Tunarudi upande wa pili kwa mimea ambayo mingine yenyewe inaweza kubali kupanda kwa njia ya pandikizi kwa kutumia vile stick. Kuna matokeo tofauti. Ipo mingine imekubali, imetupa matokeo mazuri tu. Kama ukiangalia hii. Mtaalamu, hii ni jamii gani?
Hii ni mivumu.
Kwa mivumo ndio imekubali. Lakini mivumo sio mivumo pori.
Mkubali. Hapana, ni mivumu ya kawaida.
Okay. Lakini tulipanda pia na mkuyu. Siku za kwanza ilitupa matokeo mazuri kabisa. Ingawa bado haujakatisha tamaa, bado ipo kubwa. Inatoa matawi halafu yanakauka. Hii imeleta tena, inachipua tena upya. Lakini ikitoa bado kumbe wana inakubali mikuyu. Ila ni mmea naona kama unachelewa sana kukupa matokeo ukishaupanda. Kwa hiyo mivumo ndio imeweza kutupa matokeo mazuri kabisa ya haraka. Lakini bado nayo mikuyu haitukatishi tamaa, kwa sababu naamini kwamba kila aina ya mmea ina tabia zake. Kwa hiyo hapa hichi ni kitalo cha kutumia stiki. Hiki vitalo vya kutumia mbegu vimetupa matokeo yaliyo mazuri, na hata haya matokeo si haba, ni mazuri pia kama tutaendelea kuona mwendelezo wa mazao yetu. Hapa hii ni miti, ni miche ambayo ilipandikizwa, iliandaliwa kwa ajili ya kuweza kuigawa na kuweza kupanda hapa, maana kuna program ambayo tunafanya kwa ajili ya kugaia miche hii tunawagawia wana kijiji na wadau wengine kwa ajili ya kuweza kutunza mazingira. Tulipanda miche mingi sana katika msimu uliokuwa umepita. Sasa katika ile miche ambayo tulikuwa tumeipanda na kuandaa kupandikiza, hii imeonekana muda wake wa kuigawa ikawa umeenda nje ya timetable. Sasa ni kwamba tulizalisha mingi mpaka ikabakia change ambayo imeenda vesi yake imeisha. Kwa hiyo sasa tunazalisha miche mingine ambayo itawezekanika kuweza kubebeka na kusogea kwenda kusambazwa kwa wananchi. Movement ni ile ile katika harakati ya kutunza mazingira na kulinda mazingira. Hii ni miche ambayo nadhani unaiona. Ipo miche mingine tunayo ya asili ya matunda na vitu vingine. Kwa mfano hii sasa tayari tumemaliza. Hata kama tutachukua miche michache kuweza kuwagawia wadau, wanakijiji, shule, taasisi mbalimbali, hata makanisa, watu wanakuja kuomba miche tunawapatia. Lengo kubwa tu ni kutaka kuhakikisha hii sehemu yote imekuwa ya kijani na ikiwezekana pia sehemu zingine za Tanzania. Kama una usafiri wako unaweza ukaja hapa Mboni ya Vijana tukakupatia miche mingine. Naomba usogee uangalie miche sasa mingine ambayo tunaendelea nayo kuweza kutunza mazingira, na miche mingine hii hapa. Mtaalamu, unaweza ukanitajia sasa spishi ya miche ambayo tuko nayo?
Spishi ya miche ambayo tunayo ni aina tatu. Kuna hii hapa ambayo ni ya kienyeji inaitwa miovu, inapatikana sana sana, inapatikana sehemu ambapo ni mabonde, mitoni ndio inakopatikana.
Sawa.
Lakini pia aina nyingine ambayo tunayo ni aina ya mti unaitwa msave.
Msave.
Msave huu hapa upatikanagi mtoni, ila sehemu za nchi kavu unakuta umejiotea, ndio miti ambayo tunayo. Lakini pia kuna miche ya matunda ambayo ni parachichi ambayo Mpaka sasa hivi ipo, mingine ishaenda kupanda mashuleni watu binafsi, na tunaendelea kuzalisha mingine.
Ndio. Okay, na kule greenhouse nako si ndio inaendelea project ya miche mingine.
Ndio inaendelea mingine.
Okay, sasa nadhani wadau mmeona. Vijana hawajalala. Vijana tuko macho, tunapambana katika kuyatunza mazingira ili angalau sehemu yote ikiwa ya kijani tukairudisha Afrika kama ilivyokuwa Afrika zamani iliyokuwa bustani ya Eden. Yote inawezekana. Asilimia kubwa ya miche inayoandaliwa hapa ndiyo ya matunda ipo, lakini miche mingi inaandaliwa ya asili kwa sababu ili kuweza kutunza mazingira basi tuyaweke katika ule uasilia wake. Ndio maana utakuta sana katika eneo la Mboni ya Vijana miche mingi inayopenda kutunzwa na miti hata inayolindwa sana ni miti asili, kwa sababu miti asili imeonekana sehemu kubwa sana ishateketezwa na watu katika kupata mikaa, kufanya shughuli zingine. Kwa hiyo sisi hapa miti yetu mingi tunatumia kwa ajili ya pruning. Kama tunahitaji ni kwa ajili ya kuni, basi tunavyofanya kukata matawi kwa ajili ya kama palizi la miti hiyo kuifanya iweze kukua vizuri, ndio tunaweza kuitumia kwa matumizi ya kuni na kuzalisha pia mbolea ambazo tunazitumia kwa ajili ya kuweza kupandia miche na kufanyia kilimo. Hii sehemu kila kitu kinazalishwa hapa. Ukihitaji chakula, ukihitaji nini, hadi umeme tunazalisha kwetu. Ila kuna vitu vingine najua utauliza tunazalisha hapa hapa. Hiyo sitaki mambo ujue. Msimu mwingine shule zikifunga, watoto wanakuja hapa kujifunza utunzaji wa mazingira ili tuweze kusaidiana kwa pamoja. Maana wasomi wapya wanaozaliwa mashuleni wakiwa wana elimu ya mazingira, na sisi wengine ambao tayari tumepata nafasi ya kuwepo katika jamii ya kuweza kunusuru mazingira, ndio mkakati uliopo. Kama ninavyoendelea kukusisitiza, hii sehemu jamii iliamini kwamba niko juu ya mwamba, sehemu ambayo mimea haitoweza kuota. Lakini hii sehemu ndio tulio kupanda, tumepanda heka 22 za miogo na miogo imekubali na itikia vizuri. Lakini katika sehemu hii tumeweza kufanya vilimo mbalimbali, mazao mbalimbali katika eneo hili hili na hali imeweza kuendelea. Kwa hiyo hakuna kisichowezekana. Swala la msingi ni uamuzi. Je, mko tayari watu mmejitoa, mko committed kufanya kutunza hayo mazingira, kufanya mabadiliko? Hapa kuna treatment mbalimbali. Ardhi ni kweli inaonekana haitunzi sana unyevu, ni ardhi kavu. Lakini kwa teknolojia na tafiti mbalimbali za vijana wameweza kuja na solution ambayo inaenda moja kwa moja kutatua masuala ya unyevu na uoto wa mazingira asilia na kuitunza na kulinda dhidi ya hewa ukaa. Mambo mengine yote yanaenda kama ilivyopangwa. Kama vijana wa Kitanzania tunaendelea kuhamasishana kwamba jukumu la kutunza mazingira na kuitunza hali ya hewa ya dunia hii ni jukumu letu sote, si jukumu la mtu mmoja. Lakini kama ukachukua muda kijana wa Kitanzania ukaamua utenge muda wako japo kuwa na miche isiyopungua miwili mitatu kuweza kupanda. Hebu tuanze na movement hii ya sasa, mti wangu rafiki yangu. Ukiwa na mti wako hata mmoja ambao umeweza kusurvive, ndio idadi ya rafiki yako mmoja ambaye uko naye. Kwa nini nasema mti wangu ni rafiki yangu? Kwa sababu mti unakupatia hewa pasi na ugomvi au kusaliti. Mti unakupatia dawa bila kukusaliti. Mti unakupatia kivuli bila kukusaliti. Lakini pia mti unakusaidia kuibalance hali ya hewa ya dunia, kuepukana na ndio maana umeona baadhi ya sehemu ambazo kuna miti ya kutosha, miti ya asili, masuala ya madharuba mengi hayatokei, si kwa sababu ya kwamba tu tumebarikiwa, hapana. Ni kwamba wazee wetu kwa sheria za zamani na kanuni na miiko waliokuwa wameweka waliweza kutunza mazingira na miti yetu. Ingawa pia uzaliano ulikuwa si mkubwa kiasi hicho wa kuweza kuharibu mazingira. Kutokana sasa hizi kuwa na kasi kubwa ya uzaliano na kasi kubwa ya teknolojia, basi na sisi tuwe na kasi kubwa ya kupanda miti. Movement hii inaitwa mti wangu rafiki yangu. Kama utaweza kuwa unaupenda mti wako, ukampenda rafiki yako ambaye ndio mti wako, nadhani na yeye atakupenda sana. Tutakuwa na mazingira ambayo ni mazuri, tutakuwa tuna eneo au hali ya hewa iliyo nzuri zaidi. Afya zetu zitazidi kuimarika kwa sababu tu ya kuwa na urafiki mzuri na miti yetu. Mimi miti yangu ni rafiki zangu. Najua wewe huo mti wako hata mmoja ambao hauna unaoenda kuupanda kesho utakuwa rafiki yako. Hatua inaanza moja moja. Ukipanda mti mmoja utavutiwa nao, ukiulea vizuri, kesho kesho kutwa utapanda mingine. We need to be green. Wote tukiwa na sehemu ya ukijani itapendeza zaidi. Naomba nikutakie kila la heri katika hatua ya kwanza.
Naitwa Deborah Festo Fabian, nasoma shule ya sekondari Zeze, kidato cha tatu. Sisi hapa ni wanafunzi wa shule hii, Miti hii unayoiona hapa, hii miti tumepewa taasisi ambayo ni ya vijana. Miti hii tumepatiwa ikiwa midogo sana, lakini tumejitahidi tukaitunza mpaka ikafikia kiwango hiki hapa. Miti hii inatupatia faida nyingi sana, inaweza ikapunguza ukame, inaweza ikapunguza hewa ya ukaa na inaweza kuzuia mmomonyoko wa ardhi. Hata tukimaliza shuleni hapa, hii miti tutaiachia wadogo zetu ambayo itawapa faida nyingi sana.
Kwa majina anaitwa Method Alfred Nestor, ni mwanafunzi wa Zeze Sekondari. Ni mkaguzi wa miti ya myovu ambayo tulipewa na taasisi ambayo ni ya vijana. Miti hii ina faida nyingi kwetu sisi wanafunzi, hata kwa mazingira ya kiujumla tu, kwa mazingira kwenye dunia hii. Tunafahamu kuwa miti ndo chanzo kwanza cha hewa safi ya oxygen ambayo tunatumia sisi binadamu kupumua, na miti vile vile inasaidia kusaidia mmomonyoko wa ardhi. Na nipende kuwashukuru taasisi ambayo ni ya vijana kutupatia miti hii katika mazingira yetu ya shule. Tumejitahidi kuitunza mpaka hapa ilipofikia. Niombe tu kwa kuwashukuru tu taasisi ya vijana ya Mboni ya Vijana kwa kutusaidia hii miti, na tunaendelea kuitunza vizuri. Hata sisi tukimaliza shule tuna imani wadogo zetu ambao watakuja watajitahidi kuitunza na itakuwa ni manufaa ya kizazi kijacho.